Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwa kipindi cha Christian Advice on Herbal Medicine. Mie hapa ni Daktari Anne kutoka shirika hili. Tunatibu na dawa za kiasili na tunatibu kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Tunatibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Basi mpenzi mtazamaji, kabla tuanze program, naomba uinamishe uso wako tuombe. Baba, katika jina kuu la mwana wako Yesu Kristo, uhimidiwe, upewe sifa, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, tumeanza program na tunaweka mtazamaji wetu mikononi mwako. Muda wote ambapo anatazama kipindi hiki, tunaomba kwa unyenyekevu na heshima ukambariki, na zote tutarudisha sifa kwako wakati kimefika tamati. Kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Basi karibu kwa kipindi cha siku ya leo. Na leo tunataka kuangazia magonjwa ambayo yamesumbua watu wengi sana, na nikaona ni vema kulingana na maswali ambayo watu wameuliza, basi tuweze kufafanua ili watu waelewe mambo ambayo tunaangazia. Christian Advice on Herbal Medicine, mtazamaji, ni shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo na tunatibu na dawa za kiasili, na dawa hizi zinatibu chanzo, kile kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa 12 kinasema kwamba kando kando ya vijito vya maji kila namna ya miti itoao chakula itamea na majani yake hayatanyauka. Miti hiyo itapata maji yanayotiririka kutoka maskani pa Mungu. Matunda yake yatatumika kama chakula na majani yatatumika kuponya magonjwa. Na kuna kitabu cha pili ambacho mtazamaji nataka nikupe ambacho kinaangazia juu ya dawa za kiasili. Ufunuo 22 mstari wa pili. Ufunuo 22 mstari wa pili. Kitabu cha tatu ni Yeremia 46 mstari wa 11 na Isaya 48 mstari wa 21. Tunapoangazia magonjwa basi tunatibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32 kwamba wakati watu watajua kweli na ile kweli itawaweka huru. Tuwekane kweli, tuambiane ukweli na ile kweli tuweke huru kulingana na dawa za kiasili. Dawa hizi mtazamaji, ziko katika Biblia, kitabu kitakatifu. Na wakati mtu anakuja kwetu kupima, kutibiwa, lazima tuanze na vipimo. Hatuwezi tibu mtu bila kupima. Na kuna hili jambo ambalo nataka niangazie leo, jambo kuhusiana na ugonjwa, kuhusiana na allergy na asima, jambo ambalo limesumbua watu wengi sana. Wakati mgonjwa ameenda kwa daktari na akaambiwa kwamba ana allergy, basi mtu huchukulia ni kama jambo litaisha lenyewe ama ni jambo ambalo halina uzito ndani yake. Kumbe neno allergy lina uzito. Na leo nataka niangazie allergy ambao humpata mmoja na unapata baadaye inaashiria ugonjwa ambao ni mkubwa sana na ugonjwa ambao ni hatari, na ilihali ni ugonjwa ambao unaweza tibiwa na ukatibika na ukaondoka ndani ya mwili wa mtu. Kuna watu ambao husema kwamba wana allergy ya baridi, ama allergy ni nini? Iwe ni ya chakula, iwe ni ya baridi, iwe ni ya ngozi, iwe ni aina yeyote ya allergy. Ni kitu chochote ambacho unakula ama una inhale na kinakosa kusikizana na damu yako, you are allergic to that thing. Na wengi huanza tu, allergy huanza kimchezo mchezo. Unapata kwamba mtu amepigwa na baridi, akiamka anapiga chafya, anachemua. Mara nyingi utampata na handkerchief, anatoa makamasi ambayo yanatoka mapuani, muwasho kwa koo, kujikuna kwa throat. Unapata kwamba mtu anakuwa na throat irritation. Na unapata mara nyingi wakati watu wengi wanakuwa na matatizo kama haya, akienda kutibiwa anaambiwa hii ni allergy na itaisha, hii ni allergy na inaisha. Na unapata kwamba kwa sababu ya kutochukulia hili jambo kwa uzito, wengi wamefika kujutia. Unapata kwamba mtu anarudi kujutia. Allergy, unatakana ukienda kwa daktari yeyote akwambie una allergy, basi uichukulie hilo jambo kwa uzito, kwa sababu ni jambo ambalo lisipotibiwa chanzo chake, basi litakuletea matatizo ambayo wewe mwenyewe utakuja kujuta.
Methali 22 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba mtu mwenye busara huona hatari akajificha, lakini yule ambaye si mwangalifu hukimbia mbele na akaumia, baadaye anarudi kujuta. Methali ni 22 mstari wa 3. Basi ikiwa Biblia imetuonya hivyo, sisi ambao tuna allergy, ukiwa pale nyumbani na uko na allergy, basi uchukulie hilo jambo kwa uzito. Usiwe mmoja wa wale ambao wanatimiza maandiko yako katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Allergy huenda ikiadvance, inatoka kwa stage moja hadi stage nyingine. Unapata kwamba kama ni baridi ilikuwa inakupiga, unachemua, unapiga chafya, mapua yanafungana, jua likiwaka kidogo unasema hiyo hali imetulia. Basi inatakana uelewe kwamba kama unatumia dawa unapoesha. Wengi wanasema tumeenda tukaambiwa allergy haina dawa, tutakaa nayo. Na kama Biblia kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa 12 imesema kwamba magonjwa yatatibiwa na matawi na yapone, basi hakuna jambo la kusema kwamba unapoesha. Ni jambo la kujua kwamba utatibiwa na hiyo hali ikaondoka. Kitabu kingine ni Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inatupa thibitisho kwamba tutatibiwa na tupone. Basi inakuwaje kwamba hii hali zinapotea zinarudi, zinapotea zinarudi? Si kwa watoto, si kwa watu wazima, si kwa wazee. Na unapata kwamba baada ya kutibiwa muda mrefu, wengi hata huwa wanakohoa. Mtu anakohoa kabisa, unapata anakohoa ni dry cough, unakohoa dry cough, unakohoa mpaka unakosa amani, na ulienda ukaambiwa ni allergy, na ile allergy itaisha. Basi katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, hatuchukulii hizi allergy kwa urahisi. Mtu akija pale lazima upitie kwa mahabara, upimwe. Ukishapimwa tujue allergy yako inasababishwa na nini, alafu kile ambacho kinasababisha allergy ndicho kinachotibiwa. Kwa hivyo unakuwa na uhakika kwamba ukitibiwa allergy itaisha kabisa, na si mambo na kupoesha. Hili ni jambo ambalo ningetaka mtazamaji wangu uelewe kwamba matatizo katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo basi yanaondolewa, yanatibiwa kiini chake na yanaisha. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani na una allergy ya vyakula, una allergy ya kuchemua, una allergy yoyote ambayo unaona kweli imekusumbua, ukienda unaambiwa ni allergy na bado unajikuna macho, huwezi ongea vizuri, throat ndio hiyo irritation, mwasho kwa koo, elewa kwamba ugonjwa, wale ambao wana asthma walikosa kutibu allergy, kwa hivyo ikaenda ikiadvance, ikaenda ikiadvance. Kwa sasa wako na ugonjwa ambao unajulikana kama asthma. Ukiona mtu yoyote na asthma, uelewe kwamba mwanzo alikuwa na allergy na hakutibu, akaipuuza, ama hakupata dawa, ama hakupata habari kwamba kuna dawa ambayo inaweza toa allergy, basi ikaendelea ku advance mpaka ikafika kwa asthma. Sasa yule mtu ni asthmatic. Na je, ugonjwa wa asthma unatibiwa? Ugonjwa wa asthma unatibiwa. Na ukiona mtu yoyote na allergy, elewa kwamba huyu mtu alikuwa na asthma, basi imefika stage nyingine ya allergy. Na utajua namna gani, mpenzi mtazamaji, kwamba una ugonjwa wa asthma? Asthma pia hufanya mtu afunge kifua na unashindwa kupumua. Unapata kwamba pande zote mbili za mbavu kuna maumivu na ule uzito unazidi, unaanza kutoa sputum, makohozi mazito mazito. Mara unapata kwamba wengine huwa wanafungana usiku, unashindwa kupumua vizuri, ni kama hewa ni chache ama ni kama hakuna enough oxygen. Unapata kwamba hewa ambayo unapumua ndani inakuwa ni shida na ile ya kupumua nje ya mwili inakuwa ni shida. Basi mtazamaji mpenzi, elewa kwamba shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo linatibu magonjwa ya allergy na asthma, na asthma inatibiwa kiini chake. Na kuna watu ambao wao wanauliza daktari, hata kama asthma ni ya miaka 20, hata kama ni umekaa na asthma miaka 10, hata kama umekaa nayo miaka 5, ugonjwa ni ugonjwa. Na hizi dawa za kiasili, elewa kwamba zinatibu kiini, kile kinasababisha shida yako ndicho kinachotibiwa.
Mtazamaji, kuna watu ambao wako na inhaler, wamemeza madawa imekataa, sasa wamepewa kile kipulizi ambacho cha kupuliza wakati hewa inaonekana ni kama inaenda kuisha. Basi elewa kwamba ukija katika kliniki hii utabeba shilingi 2,000, 2000 shillings. Hizo ni pesa ambazo utagharamika kwa kupimwa. Ukishapimwa basi tutaelewa ile allergy ama asthma inasababishwa na nini, na kisha baadaye utatibiwa kulingana na magonjwa ambayo yamepatikana kwako. Kwa hivyo uelewe kwamba mie Daktari Anne nitakutibu na Mwenyezi Mungu atakuponya. Na hizi dawa za kiasili hazina kemikali yoyote, hazina chochote. Elewa kwamba zinatibu kiini, ile chanzo cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Kwa hivyo mtazamaji, elewa kwamba ni shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Mie hapa ni natibu na dawa za kiasili, na hizi dawa zinatibu chanzo cha ugonjwa na sio dalili ya magonjwa. Mpenzi mtazamaji, tunapatikana maeneo gani? Basi kila siku ya Jumatatu unakuja Kakamega New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Kila siku ya Jumanne tunapatikana mjini Mumias, na Mumias ni Jembe Guest House. Kila siku ya Jumatano tunapatikana Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoe Road. Na kila siku ya Alhamisi, mpenzi mtazamaji, tunapatikana Eldobliss Hotel Eldoret. Kila siku ya Alhamisi tunapatikana mjini Eldoret na ni Eldobliss Hotel. Ukija pale utanipata kila siku ya Alhamisi. Ijumaa tunaenda moja kwa moja hadi Kitale Town, na Kitale tunapatikana Mazo Plaza, room number 24. Kwa hivyo ukija siku ya Friday utanipata mie Kitale. Siku ya Jumamosi, mpenzi mtazamaji, tunapatikana Bungoma, na Bungoma ni Keringet Building, ground floor, room number 7. Wiki yetu inaisha hivyo kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Basi ukiwa na karibu na eneo ambalo limetajwa, basi utatutembelea. Unatakana kubeba nini? Beba shilingi 2,000 pesa za mahabara, kwa sababu ingawa tunatibu na dawa za kiasili, lazima upimwe, lazima daktari apime ili tuweze kujua ni kipi ambacho tunatibu. Unajua watu wengi wamekuwa wanakuja wanasema, "Daktari, mimi nimejaribu kila aina ya dawa ya kiasili lakini sijafanikiwa." Ukija katika shirika hili, mtazamaji, lazima upimwe. Matibabu yetu yanaanzia kwa vipimo. Ukishapimwa, kuna dawa ambayo utapewa ambayo inalingana na tatizo ambalo umepatikana nalo. For example, leo tumeangazia mambo ya allergy na asthma, na ni aina yoyote ya allergy na asthma, kama umekaa nayo kwa muda ama ndio inakuanza ama umekuwa nayo na umeambiwa tu ni asthma haina tiba, utaishi kwa kutuliza. Basi sisi hatuna dawa ya kutuliza, tuna dawa ya kutibu tatizo la mtu likaondoke ndani ya mwili. Na sio mie Daktari Anne ndio nasema hivyo, Biblia ndio imetuambia hivyo katika kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa 12, Ufunuo 22 mstari wa 2, na inasema kwamba matawi yatatumika kuponya magonjwa. Na zaidi ya miaka 25 sasa tumekuwa tukitibu na hizi dawa za kiasili na zimeonyesha umaarufu mkubwa sana wa kuponya watu wanaachana na madawa kwa sababu dawa si chakula. Leo tumeangazia mambo ya asthma na allergy, mpenzi mtazamaji. Basi ukiwa na tatizo lolote la kiafya, elewa kwamba tunatibu kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Na mie Daktari Anne natibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Kila siku ya Jumatatu unakuja Kakamega New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Kila siku ya Jumanne unakuja Mumias, na Mumias ni Jembe Guest House. Jumatano unakuja Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoe Road. Na kila siku ya Alhamisi ni Eldoret, na Eldoret ni Eldo Bliss Hotel. Kila siku ya Ijumaa ni Kitale Mazop Plaza, room number 24. Kila siku ya Jumamosi ni Bungoma Keringet Building, ground floor, room number 7. Nambari ambayo unaona hapo chini ya runinga ni nambari ambayo utatumia kuwasiliana nami Daktari Anne, 0722367313, 07223673 13. Tunatibu na Mwenyezi Mungu anaponya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukija pale uelewe kwamba umekuja kutibiwa na magonjwa yakaondoke ndani ya mwili wako, kwa sababu hakuna daktari ana uwezo wa kumponya mtu. Uponyaji unatoka kwa Mungu, na tukitumia ushauri ambao Biblia imetupa, basi uelewe kwamba tutatibu na Mwenyezi Mungu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. 2,000 ni pesa za mahabara. Beba pesa zingine za ziada ambazo zitagharimu magonjwa ambayo utapatikana nayo mwilini. Na hizi 2,000, mtazamaji, elewa kwamba unapimwa magonjwa yote ndani ya mwili wako. Kwa hivyo ukija uje na imani kwamba mie Daktari Anne nitakutibu na Mwenyezi Mungu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Tumeangazia mambo ya allergy na asthma. Basi naomba nipunge hewa kidogo, na nikirejea basi tutaendelea kuelimishana kuhusiana na magonjwa mengine na athari ya hii magonjwa. Kwa hivyo usibanduke kwenye TV yako.
Kila Jumatatu ni Kakamega, New Mwatoto Building opposite Bata, room number 108. Jumanne ni Mumias, Jembe Guest House. Jumatano ni Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoye Road. Alhamisi ni Eldoret, Bliss Hotel Building, Joel Malel Junction, opposite Sosiani Hotel. Ijumaa ni Kitale, Masop Plaza, opposite Kagoma Driving School, room number 24. Jumamosi ni Bungoma, Keringet Building, ground floor, room number 7. Kwa mengi zaidi mpigie Daktari Anne simu kwa nambari 0722367313, 0722367313. Kumbuka, Daktari Anne anatibu na Mungu anaponya.
Afya ni utajiri wa kwanza.